Justice Center oya! Leo ni siku ya maana sana kwetu kama Wakenya. Na nataka kusema hivi, hatuko hapa, we are not here because there is someone who told us to come here. We are not here because there is someone who forced us to come here. We are not here because someone paid us to come here. We are here because our instinct tell us there is someone who has spoiled the environment we are living in. We are here because kuna mtu amenyamba na hiyo mnyambo inanuka vibaya sana, hatuwezi vumilia. We are telling them, leo tulikuwa tunakuja kuwasalamia na ndio hizo salamu tumewaletea. Justice centers, they are all over the whole nation in the 47 counties. Bunge la Mwananchi are still all over in the 47 county. We are saying this, within those 14 days, kama hamtakuwa mmetupatia chenye tunataka kama Wakenya, itabidi tumeonana umundu humundu. Na tunataka kuwakumbusha, tumeona demonstrations zikifanyika na sisi ndio tumekuwa kwa hiyo demonstrations. Najua mnasema ati juu kuna handshake ilienda mahali, kuna watu walienda kitanda mahali, demonstration haziwezi fanyika. Sisi Wakenya ndio tunaumia, na sisi tunasema tutapigania Wakenya wenzetu kama itawezekana, na tutashikana mkono na wale like-minded people wenye wako kama sisi, tuhakikishe kuwa Kenya inaenda sambamba venye inatakikana. Asanteni Wakenya, Mungu abariki Kenya.
Walitudanganya, walitudanganya, nani serikali imetusaliti? Kwa nini? Serikali wametusaliti. Zikija mbele yako, kanyaga, kanyaga kwa nguvu, kanyaga, kanyaga, sote tuko tayari. Maisha imepanda, maisha imepanda, maisha imepanda, maisha imepanda. Zakayo, kulindwa na polisi, ni haki yetu. Tumesoma katiba, tukaelewa, tumesoma katiba, tukaelewa.
Mtaacha kukula hongo, mtaenda amani.
Mtaacha kukula hongo, mtaenda, mtaenda.
Gachagua atusumbua.
Asante sana President wa Bunge la Mwananchi. Wakenya oye!
Oye!
Wakenya oye!
Oye!
Kwa majina naitwa Nuru Maloba Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027. Mimi niko hapa kwa kutetea Wakenya. Watu wengine wanafikiria venye baba anaenda AU na amefanya mkono na Ruto ati tutaogopa. Hatutaogopa. Tutaenda na hii safari mpaka dakika ya mwisho. Na mimi nataka niseme tu jambo moja ili tumalize. Nataka niambie President wa Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tafadhali, hata kama umefanya mkono huko, angalia majukumu yetu. Tunaumia. Huwezi kuja mtu atoe ushuru 8% aweke 16, atoe 16 aweke 22, ati kwa sababu yeye ndio kusema. Hii Kenya sisi ndio tunatoa tax na tuko na right ya kuongea. Polisi tafadhali, nyinyi mko hapa kwa kulinda raia na mko kulinda katiba, msitumike vibaya. Thank you very much. God bless Kenya. God bless Raila Odinga.
Walitudanganya, walitudanganya, nani serikali imetusaliti? Kwa nini? Serikali wametusaliti. Zikija mbele yako, kanyaga, kanyaga kwa nguvu, kanyaga, kanyaga,
Article 43 inaangazia mambo ya manyumba, inaangazia mambo ya chakula, inaangazia mambo ya education na inaangazia mambo ya elimu. Kwa sasa tumeona kwa ile bill yenye wameleta, na pia tumeona kwa budget yao bei ya chakula imepanda na Mkenya wa kawaida hawezi jimudu kushughulikia chakula na mlo wa kila siku. Article 43 inatuambia kila Mkenya ako mandated kupata at least one meal per day. I'm so surprised kuwa nikiwa mtoto, kama kwetu hakuna pesa, nilikuwa napata mama yangu kama ameniwekea mkate hapo na kunywa mkate na turungi saa 7 na narudi shule. Sasa hivi ukiongezea mkate bei, sisi maskini wa kawaida wataendea wapi? And that's why leo tumekuja kuandamana, ndio bei ya unga, bei ya chakula na bei ya vitu za kawaida za Mkenya wa kawaida ziachanwe nazo. Number 2, pia tumekuja kuongelelea hiyo mambo ya budget. Vyenye mnaona Wakenya hawako satisfied na hiyo budget kabisa. Tunasema hiyo budget iwekwe kando kwanza, Wakenya wainvolviwe, ndio Wakenya ile kitu yenye Wakenya wataamua ndio ifuatwe, kwa sababu hao wabunge wako kwa hizo maofisi, hao maseneta wako kwa hizo maofisi juu ya Wakenya. President na deputy president ako kwa hiyo ofisi juu ya Wakenya, na kama hawawezi angazia malilio ya Wakenya wa kawaida, sioni haja yao ya wakuwe kwa hiyo ofisi. And still I want to remind them, they won't be there forever. They're just there for 2 more years. So 2027 tunafungua macho yote mbili. Na kabla tufike hapo, ndio maana tumesema kwanza saa hizi serikali tupatie chakula kabla tuangalie hiyo malilio ingine.
Walitudanganya, walitudanganya, nani serikali imetusaliti? Kwa nini? Serikali wametusaliti. Zikija mbele yako, kanyaga, kanyaga, kwa nguvu, kanyaga, kanyaga,
Na sote tuko tayari.
Maisha imepanda,
maisha imepanda,
maisha imepanda,
maisha imepanda.
Nani?
Zakayo kulindwa na polisi, ni haki yetu.
Tumesoma katiba,
tukaelewa, tumesoma katiba, tukaelewa.
Mtaacha kukula hongo, mtaenda amani.
Mtaenda, mtaenda,
Mtaacha
kukula hongo, mtaenda, mtaenda.
Gachagua atusumbua.
Down, down, down with finance bill, down, down. Down, down with finance bill, down, down. Down, down. Asanteni sana. Siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya wananchi ya Kenya. Wananchi wamechoka. Saizi Rais Ruto ametoka Kenya akaenda Korea. Hajakaa tu, hata hajakaa kidogo hapa nchini. Juzi alikuwa Amerika. Huyu si rais wa Kenya, huyu ni tourist.
Comrades power!
Power.
Comrades power!
Wananchi wa Kenya wanateseka, wewe unachukua milioni 200 umetoka nayo Kenya unapeleka Amerika. Kisha unatudanganya ya kwamba Amerika wametupatia 1 trillion. Tunataka tuone marisiti, madocuments ambazo zilikuwa signed za 1 trillion. Na kama umepewa 1 trillion, ni kwa nini unataka kuongeza ushuru kwa wananchi wa Kenya? Hiyo 200 million ingepatia watu wangapi kazi hapa? Na mimi nasema ya kwamba hii maneno ya finance bill, sisi hatuta support hii maneno ya finance bill. Kuongeza finance bill ni kuua economy ya hii nchi. Kuongeza finance bill, kuongeza hizi taxes ni kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu hawawezi pata kazi. Hii maneno ya finance bill ni maneno ambayo ina promote mambo ya corruption. Pesa ikishasanywa, pesa inaibwa. Na hiyo pesa ikiibwa, inaibwa na serikali kuu pamoja na makaunti governments zingine.
Kwa hivyo sisi kama wajumbe, mambo ya finance bill lazima tuipige. Ninajua ya kwamba pesa itamwagwa. Hawa wajumbe ambao wananisikiza, tunaongea kwenye media, muhakikishe ya kwamba msiadhibu wale ambao waliowachagua, mwa represent. Jambo la pili ni mambo ya police brutality. Hapa nchini kazi ya polisi ni kukeep law and order. Polisi ni wako na shida kama Wakenya wengine. Polisi hawafai kuua Wakenya ovyo ovyo. Tulitoka maandamano, tulipata Wakenya wengi waliuliwa sana. Mliona masanduku, maiti zilikuwa zikipelekwa nyumbani. Si nzuri kama mtu anakuja hapa town kujitafutia na anarudi kwao kama maiti. Na mapolisi ambayo wanauaua watu, tunataka action ichukuliwe haraka. Juzi tumeona kijana mdogo anaitwa Ian ambaye alikuwa anajaribu tu nguvu ya polisi kwa sababu wanaenda Haiti, na hiyo kitu kidogo tu ilifanya polisi sasa, hiyo jambo kidogo tu, kama kijana wa 19 years ni anashtua polisi hivyo. Jamani, ukienda Haiti si utakuwa maiti? Ukienda Haiti si utakuwa maiti? Kijana mdogo anawashtua, mnachukua polisi 21, mnawapeleka kotini. Kijana ambaye ako shuleni, huyo kijana alifaa afanye exams, saizi amemiss exams. Tunaambia magistrate that tomorrow Ian Njoroge must be released unconditionally. Watu wameuliwa sana wakati wa maandamano, hatukukuwa tunasema tunaona hao polisi wakiadhibiwa. Mimi mwenye nimesimama hapa ndiye nilikuwa napigania hawa polisi waongeze pesa. Kuna huyu mkubwa wao hapa, kuna mdomo kubwa tu na akili iko ndogo. Hakuna chochote chenye anafanya. Hawa polisi wanateseka kila siku, watoto wao wako shule, ukiona manyumba wanaishi ni shida, alafu wanaongezewa tu 1,000, alafu mkubwa yao ni shida tu. So sisi hatutaishi hapa Kenya na uoga. Jambo nyingine ni ma forceful eviction. Hawa wa Kenya ni binadamu. Serikali imeweka bilioni 10 ya kupanda mti. Zile juzi ambazo zilipandwa, zile miti zilizopandwa, saizi mbuzi wamekula hizo miti zote. Saizi wanataka kuongeza miti ya bilioni 10. Jamani, hii ni ungwana? Kwani miti ni muhimu kushinda binadamu? Hizo miti, kama umejenga viwanda ya bilioni 10, si watu watapata kazi? Utawacha watu wajipandie miti yao. Sisi hatutaki uforce watu na kupanda mti. Huwezi panda mti, binadamu hakuli hiyo mti na kuna njaa. Si hiyo ni sawa? Hii forceful eviction. Juzi tunaona tuliambiwa ati ya kwamba watu watapewa 10,000 10,000 kila familia. Saizi pesa bado haijaingia. Ama nyinyi mmepata pesa? Kwa hivyo serikali lazima iwe na utu. Ruto ulikuwa chief hustler, saizi tunajua we ni dynasty. Unaishi kule State House. Hawa wananchi wa Kenya, ile nyumba yao ambayo walikuwa nalipa rent 2000, 3000, 5000, hiyo nyumba saizi umebomoa. Ile kazi ya wheelbarrow ambayo ulisema wheelbarrow itasaidia Wakenya, saizi wheelbarrow inatumiwa kubeba kitanda ya Mkenya ambaye imebomolewa kupeleka nyumbani kwao. Saizi wheelbarrow ni kubeba mabati kupeleka nyumbani kwao. Kwa hivyo Wakenya, hii mambo ya wheelbarrow, tukisikia siasa ya wheelbarrow, itabidi tuchome hizo wheelbarrow zote. Wheelbarrow ichomwe, wheelbarrow. Wheelbarrow ichomwe, wheelbarrow. Kwa hivyo tunataka hii serikali imove na speed, ihakikishe ya kwamba kila familia kama ni kidogo wapate 100,000 Kenya shillings. Hii maneno ya 10,000 Kenya shillings, hiyo ni mambo ambayo haiwezi saidia Mkenya yeyote. Kwa hivyo mimi nawahakikishia tuko hapa na Mheshimiwa Samuel Atandi, kuna waheshimiwa wengine pia ambao wanawasupport. Mimi nawahakikishia kwa heshima yenu ndio imefanya sisi tutoke nje, tusione wenzetu walio hapa na hakuna mtu yeyote ambaye anawashughulikia. Hiyo ndio imefanya tushughulike. President wa bunge pia namuona hapa. Tutahakikisha hii petition ambayo mmenipatia iko hapa kwa mfuko, tuingie nayo hapa, tuipeleke kwa clerk sahihi.
Na hiyo petition iwe discussed kwa floor of the house. Finance bill saa zile inafanywa hapa ndani, mimi nataka Wakenya wakuje hapa. Nyinyi mtarudi hapa wakati wa finance bill. Maanake kuna wajambazi wengi sana hapa ndani ya bunge, akiwa headed na mjambazi yao mmoja ambaye hakaizi kaa chini kutoka hii nchi kuenda nchi nyingine. Akae rais huko, tumemdonate for free. Problem yetu ya Kenya sasa hii imetoka Kenya iko nje, ibaki huko hii. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Walitudanganya, walitudanganya. Nani serikali imetusaliti? Kwa nini? Serikali wametusaliti. Zikija mbele yako, kanyaga, kanyaga kwa nguvu, kanyaga, kanyaga,
Na sote tuko tayari.
Maisha imepanda,
Maisha imepanda,
maisha imepanda,
maisha imepanda.
Nani?
Zakayo kulindwa na polisi ni haki yetu.
Tumesoma katiba,
Tukaelewa, tumesoma katiba, tukaelewa.
Mtaacha kukula hongo, mtaenda amani.
Tutaenda, tutaenda,
Mtaacha kukula hongo, mtaenda.
Tutaenda nyumbani kwa baba.
Gachagua atusumbua.
Let me take this opportunity to congratulate you guys for coming out in your numbers and presenting this petition before us here in Parliament. What you have done today is a sign that you guys are patriotic Kenyans. Kenya is a free country where you have a right to speak out and to be heard. And I have listened to your petition. Your petition has raised very fundamental issues that affect many of Kenyans in this country. One of the issues that you have raised, which I am appraised of, is the issue of the finance bill. You remember last year, we rejected finance bill as members of ODM. And one of the reasons we rejected the finance bill last year was the question of VAT on petroleum products. You remember we said that if the fuel goes up, maisha itakuwa ngumu kwa Wakenya. Mnakumbuka? Again, this year we have already pronounced ourselves on the finance bill and you have said no more taxes. I just wanted to remind you that last year, the finance bill was supposed to raise about 350 billion Kenya shillings to the government. In turn, the government did not raise that money. They lost 350 billion. They were short. So we have told the president that don't bring more taxes. But it appears that the people who are running this country are mad or abnormal. Because if they were normal, they would not raise more taxes. Again, on the issue of police brutality, he promised us when he took over that there will be no police brutality in this country. But now we are seeing a lot of police brutality. I am asking President Ruto, every Sunday he is always in church, praying and worshiping. I don't know what he really worships in those churches. Because if you are worshiping, how can you create police brutality if you are really a Christian? So we are saying here that me and my colleague Babu Owino, we are going to present this petition to the House, and members of Parliament must have the opportunity to discuss this matter because it's a matter of national concern. So be assured that this petition has gotten into the right hands, and we are going to ensure that we do justice to it. Meanwhile, I want to urge you Kenyans to continue fighting for your rights. Musilale wa Kenya, mmesikia? We are going to fight finance bill as members of ODM. But I know members of parliament from government side will be given money and they are going to support the finance bill. But we are going to stand with you Kenyans. Thank you very much, my brother. Welcome, Babu Owino.